Uhali gani mwanamichezo popote ulipo, karibu tuweze kuiangazia yaliyojiri kunako ulimwengu wa kimichezo. Mwanamichezo wako kwenye mic ni mimi Captain Roger, na katika chaneli yetu hii ya Jukwaa la Michezo kwa tukiangazia vipindi kama Dokezo Viwanjani, Takwimu Viwanjani na makala mbalimbali za kisoka. Na sasa tugeukie katika taarifa zetu tulizokuandalia, tukianza na takwimu viwanjani. Wachezaji vinara wa asisti katika mashindano yote kwenye zile ligi tano za juu barani Ulaya ni Florian Wirtz asisti 12, Bukayo Saka asisti 12. Na klabu ya Bayer Leverkusen ilifanikiwa kukaa kileleni mwa ligi kuu Bundesliga msimu huu wa Christmas, na kumbuka bado hawajapoteza mchezo katika ligi kuu hiyo wakiwa na pointi zao 42 kibindoni. Na Ethan Mbappe mwenye umri wa miaka 16 alicheza mchezo wake wa kwanza wa Ligue 1 dhidi ya Metz tarehe 20 mwezi wa 12, ambapo pia ilikuwa ni kumbukizi ya siku ya kuzaliwa kwa kaka yake Kylian Mbappe. Vilevile timu ya kwanza kwenye historia ya Ujerumani kutokufungwa baada ya michezo 25 ya kwanza kimsimu ni Bayer Leverkusen chini ya mkufunzi Xabi Alonso. Na namba za David Moyes anapokwenda Anfield katika michezo 21 amepoteza michezo 14, akidraw michezo 7, akiwa bado hajapata ushindi wowote. Kipengele cha ushindi kwake bwana Moyes kikiwa bado ni giza nene. Naye Kamory Doumbia wa Brest ya Ufaransa ameifikia rekodi ya mkongwe wa zamani wa PSG Edinson Cavani ya kufunga magoli 4 katika mchezo mmoja wa ligi kuu Ufaransa kwenye kipindi au ungwe moja ambacho kilikuwa ni kipindi cha kwanza, akifanikiwa kufunga magoli 4. Pongezi kwake. Na wachezaji vinara wa asisti na magoli upande wa mabeki kwenye zile ligi saba za juu barani Ulaya msimu huu ni Jeremie Frimpong akihusika kwenye magoli 11 na Alex Grimaldo akihusika naye kwenye magoli 11. Wote hao wakiwa ni wachezaji wa Bayer Leverkusen. Hapo kuna beki wa kushoto na beki wa kulia wakizidi kuchanja mbuga katika performance nzuri na meli ya Xabi Alonso. Naye Harry Kane sasa amefunga magoli zaidi ya 25 katika mashindano yote kwenye misimu yake 8. Msimu wa 2014-15 katika michezo 51 alifunga magoli 31. Msimu wa 2015-16 kwenye michezo 50 alifunga magoli 28. Msimu wa 2016-17 kwenye michezo 38 alifunga magoli 35. Msimu wa 2017-18 kwenye michezo 48 alifunga magoli 41. Msimu wa 2020-21 kwenye michezo 49 alifunga magoli 33. Msimu wa 2021-22 kwenye michezo 50 alifunga magoli 27. Msimu wa 2022-23 kwenye michezo 49 alifunga magoli 32. Na msimu huu wa 2023-24 ambao bado unaendelea, katika michezo 22 amefanikiwa kufunga magoli 25. Naye kiungo wa Liverpool Dominic Szoboszlai amefunga magoli 4 na Liverpool, na tathmini ya magoli hayo ipo kama ifuatavyo: goli moja akilifungia ndani ya boksi na magoli matatu akiyafungia nje ya boksi. Na vile vile klabu ya Bayer Leverkusen sasa imefunga magoli 80 kwenye michezo 25 katika mashindano yote msimu huu. Pongezi kwao vijana hao kutoka Ujerumani. Na Barcelona sasa imeruhusu magoli mengi ya La Liga baada ya michezo 18 msimu huu 21, idadi ya juu kuliko walioruhusu katika msimu mzima wa 2022-23 ambapo waliruhusu magoli 20. Xavi anahitajika kufanya jambo katika safu yake ya ulinzi ili mambo yaweze kuwa swadakta. Na Sergi Roberto amefunga magoli mawili katika mchezo mmoja kwa mara ya kwanza kabisa kwenye soka lake la wakubwa akiwa na Barcelona, akifunga magoli hayo dhidi ya Almeria. Na Harry Kane sasa amefunga magoli mengi 21 kuliko vilabu 41 kati ya 96 kwenye zile ligi tano za juu barani Ulaya msimu huu. Na Chelsea ndio klabu iliyokosa nafasi nyingi za wazi kiufungaji, clear chances 35, kuliko timu nyingine yoyote kwenye ligi kuu Premier League msimu huu. Na nikihitimisha na hii, unaambiwa 20% ya magoli ya shambulizi za kushtukiza almaarufu counter attacking Kwenye Premier League msimu huu yamefungwa na klabu ya West Ham ikiwa ni magoli 6. Mpaka kufikia hapo sina la ziada kwa leo. Ulikuwa nami mwandamizi wako Captain Roger, ila nikuombe ewe mdau wa Jukwaa la Michezo usisahau kusubscribe channel yetu ili tuendelee kupashana yanayojiri viwanjani. Asanteni.